Wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi hii ambao tumeamka kwa neema ya Mungu. Ni Mungu tu ndio mwenye anatuamsha, lakini kwa matakwa ya ulimwengu kabisa mambo si mazuri kwa hali ya ulimwengu huu ambao tunaoona na macho ya nyama. Yaani wengi wametarajia kwamba wakongomani wafe, wanasema ya kwamba wote wakiisha inaweza kuwa vizuri, lakini mapenzi ya Mungu ingali jili ya wakongomani wote ambao kabisa wanakuwa mahali pote duniani. Mahali pote mkongomani anakuwa, kichwa cha mkongomani ni mali, yani kimetafutika kiuawe, yani mkongomani anakuwa buchuruzi kwa dunia kwa sasa, mm? Yani acha nikwambie tu kama mambo si mazuri mahali ambapo wenzetu wameenda wakikimbilia kama vile wamekimbia vita, mm? Ndio maana niliwaambia mukae fasi moya, mukae manyumba yenu, mwenye atawakutana pale abakutanie pale, kenye kitakuwa kikuwe pale pale kwa manyumba yenu. Utakimbia, unakimbilia wapi? Na huko kwenye unakimbilia utakuwa nani huko kwenye huko unakimbilia? Hange basikuchuruzi, basikufanye uchuruzi ya nchi fulani, mm? Hange usiwe uchuruzi ya nchi fulani. Wakati ile unakimbia unakuwa unapatia adui wako nguvu, na unakuwa tena umejifanya kuwa mchuruzi. Si vyema, si vyema wewe ukimbie. Unakimbia nini? Unakimbia nani? Kama siku yako ya kufa imefika, kifo hile kitakukutana mahali pale kwenye uko. Mon frère, mes sœurs, Mukale fasi moya, mes frères et sœurs, mukale fasi moya, musibabaike, hakuna kenye mutakuwa, hmm? Hakuna kenye mutakuwa. Mungu iko atalinda watu wake, hmm? Sababu Mungu ametufanya kuwa Wakongomani, haiko shinjo tulitaka tukuwe Wakongomani, ni Mungu tunjo alitaka akasema, no, hii budongo ni yenu. Ona sasa binye biko bandugu yangu pale Bujumbura, balikamata bakongomani bote banaume. Siwe kama banaume njo benye banakwaka na problème kudunia, siwe kama banaume tu njo benye banakwaka ba assassin, sijue kama ni kitu gani kabisa yenye bakongomani banafanyaka zaidi sana. Banaume kudunia banakwaka na shida gani, hmm? Banakamata bakongomani banaume bote bakikongomani, biko na bakamata na biko na mapaseport, biko na bakamata na biko na maCEPGL, biko bana bakamata na hakuna hata kenye balifanya, banenda banabatia mukisale kimoya pale mwele mukisale banabatia, hakuna chakula, hakuna Baburunde tuko shie bote bamoya. Kama shide nafikia mkongomani, si inatufikia shie bote. Kwa nini kutesa ndugu yako? Basi kama unamtia fasi moya kwa ajili ya kumchecking ni vizuri, si vibaya, iliko sécurité ya nchi, lakini mpatie basi chakula, mpatie matelas alale, ama mpatie mkeka atandike, mpatie hata na shuka atie juu. Hii ni kitu nzuri sana, inaonesha bule bundugu na burafiki, hmm? Hapana sasa wakati ambapo mtu anakuwa mshida umukamatie sasa pale uanze kummanipuler, uanze kumfanyia mabaya, ça c'est pas bien. Tuko wamoja, tuko ndugu, kama vile muliona tulichangia shie bote vita. Alors kuko bakongomani benye balikimbia vita banatoka hapa Bukavu na Uvira, benye pesa kabisa, baliendaka mbele. Wakati balienda mbele kufika kule, franga zinabaishia mumahotele. Wakati franga ilibaishia mumahotele, benye mahotele banabambia sasa mutoke tutie bengine, bakakuwa bamaibobo mu Burundi, abana bandugu, abana barafiki pale Burundi. Walipokimbia walifika kule wanakuwa wamaibobo mu Burundi. Alors ikaonekana kwamba franga zilibaishia, hao watu wote walikamatwa.
Unaona kama mutu inabidi kupiga calcul mahali ambapo unaenda, na kama unataka kuwa réfugié ujifanye uende mukaa ya réfugié basi kule kwenye unakimbilia juu franga, kama hakuna kwenye utatosha franga mwele nchi unaenda ndani, ni shida, ni problème, ni tatizo ndugu zangu. Kumbe basi ni vizuri sana mahali ambapo unafika jisalimishe kwa waréfugiés. Ile inaweza kuwa mojawapo ya njia ya kuishi kwako kule kwenye unaenda. Ça c'est bien. Na hapa Barundi, polisi ya Burundi na waaskari wa Burundi ewane balikamata bakongomani bote bote bote, banaume tu. Manake kama uko na bibi yako banaacha bibi banatwala bwana. Sasa utajiuliza kama bwana tu ndio mwenye anaitikaka kuwa réfugié, bwana ndio tu mwenye napigaka maki atu muma arme mingi atunaki ama banamuke, eh? Sasa tunajikutana hapa inakuwa sa vile huko ingine putsch yenye iko inataka fanyika mu Burundi, lakini Barundi banasema seme no, amwezi kimbia, mwache kwenu kisha mukuye huku kwenu kuko vita, munaacha kupigana na adui wenu, munakia kimbilia huku. Ile neno nayo tuliisikia, na kwa kweli kukimbia si ujinga, kukimbia ni kukimbiza watoto na mama basije wakafia hapa. Lakini sasa contrairement na vile vyenye balikuwa nakimbilia Bukavu, mpaka sai akuyalia lisasi peut-être mu maquartier fasi fulani, sijue kwenye kamera yangu haiko, lakini kwanza kwenye makamera zote ziko mu macentre ville, caméra de surveillance zetu kwenye ziko, na mimi nasalimia kila kamera kwenye iko, naambia no vraiment muko wanaume, Benye biko Chimbunda mimi nawasalimia, benye biko ku Onele tunawasalimu sana pale ku Onel, benye biko kubasho tunawasalimia, benye biko Funu tunawasalimia, benye biko Garumva tunawasalimia, Benye biko Garale tunabasalimia. Donc tunasalimia batu yote Bukavu. Mina yaka Masai, kila mtu iko kutelefoni yake juu hakuna ingine kazi nye tutafanya sai. Kila mtu iko pale kabisa, iko nasikiliza habari zetu jinsi zinazokuwa, na ni kitu nzuri sana kabisa, Tunasalimia bandugu yetu wote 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 wote, ba Papa Dismas, tunasalimia bandugu maki batu yote. Acha tu nisisemeseme batu mu majina sababu tuko mwakati mbaya, alafu acha tuseme tu vile, Ndugu yangu njo bakongole banateseka Burundi, biko mukinyumba kimwa banabatia ndani pale, banalala chini, hakuna chakula banakula. Pili, masasi enye imenyanganyiwa, bazalendo balibloquer FARDC hapa mu plaine de la Ruzizi na ngambo za Uvira kote na hata ngambo za Mwenga, Balibloquer M23, balibloquer pardon FARDC, banasema amupite hapa, mwache bunduki pale, mwache tenue pale, mwende kama vile basi vile juu munakwepa Bukavu, munakia kutuletea na shie shida huku, mwache mabunduki pale, shipeke tujipiganie. Wazalendo na wamaimai wa Fizi bote baliingia fasi moya, bananyanganya FARDC mabunduki ya mingi ya mingi na maantiballes matenue. Sasa hivi niko nakwambia Yakutumba ametoka Fizi na kuelekea katika muji wa Bukavu. Maana yake anakuya sasa kufanya nini? Revanche. Wazalendo wanakuya kufanya revanche. Niliwaambia mtoto wako wa mtumbu ni wako wa mtumbu, mtoto wa nje ni wa nje. Alors tunataka tujue sasa hapa nani mkubwa. Wazalendo wanakuya katika muji wa Bukavu Lakini hatujue kama eske réellement bataweza, Réellement aba batu bataweza? Eske unapatia bahati wazalendo, unabapatia bahati ngapi? Combien pourcent ya chance unabapatia ya kuweza muji ya Bukavu na kupigana na hawa wa M23? Nataka uniandikie ku commentaire pourcentage yako napatia bazalendo. Kama ni 100% useme mimi nawapatia 100%. Kama ni 0% waambie mimi nawapatia 0%. Kama ni 2%, donc wetu utuandikie usema bwana, mimi nawapatia 100%. Cela veut dire que bazalendo katika umoja na kupenda nchi yao, wao wamesema tunaenda kufa kwa ajili ya nchi yetu. Wametoka Fizi, banatoka Baraka, banatoka Uvira, bengine banatoka Mulongwe, bengine banatoka Muplaine de la Ruzizi, bengine banatoka Lubarika, banapanda sasa banakuya Bukavu. Hapa sijue mambo itakayofuatiwa ni nini, ni nyie tu njo mutachemua. Ni nyie tu njo mutachemua. Yaani mambo iko matata sana bandugu yangu, mambo iko matata. Donc tuko tunafuatilia kila ka geste kenye kiko kanafanyika. Acha niwaambie kama Jean-Jacques Purusi ameponyoka kifo lisasi kabisa hapa Uvira. Lakini adjoint wake anapata lisasi kabisa kumkono hapa pembeni ya roho, na hivi atuye kama atakuwa angali mzima wala ashakufa sijue, lakini alipata lisasi hapa. Ndugu Jean-Jacques, adjoint wa Jean-Jacques Purusi amepata lisasi. Naona watu wako wananiita ili kwamba wapate kusikia nini Kolomboka anasema. Nini Kolomboka anasema. Lakini niwaambie tu kama hapa niko nafuatilia, hapa ni kwetu, ni budongo yetu, hapa ndio kitofu yangu sasa iko. Donc ni kusema hapa ni budongo ya Kolomboka, mi njo mwenye pale sasa, mi njo mwami wa Bukavu. Hii niko nabambia ni kweli, haiko bongo. Bajamaa yote ya Wesanse, Major Vangu, Mungu, Panzi, wapi, Kolomboka likolo. Yaani nikwambie tu kama mambo iko nenda pole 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 pole, tuko nenda sasa tuingie sasa muvita ya kweli. Niwaambie vitu vyote gisi biko. Donc tuko tunaingia ndani kindani ndani. Goma kwanza tuitie pembeni juu iko kule. Tunaingia sasa beke Bukavu ndani ndani ndani. Lakini Bukavu leo masasi ya kulia, akukulia masasi usiku, ba jamaa balilala usingizi fofofo. Balilala sa biatu. Nakwambia kama balilala kabisa akukulia hata lisasi moya. Maki hapa niseme M23 ilitulia kabisa. Busingizi yote yenye bayasinziaka maraba balisinzia mwa vile ya Bukavu, puisque vile ya Bukavu ni vile ya amani. Lakini sasa bazalendo kutoka Fizi banakuya biko napandia mo vile ya Bukavu. Eske réellement aba babwana ba Yakutumba, ba Mutetezi, ba Makanika, ba nani bataweza? Bataweza? Hapa Mungu awasaidie basi, lakini sijue kama wataweza kupigana na M23. Bo, mie sitasema pourcentage zangu sai, ndazisema nyuma yenu nyie bote. Wakati munatia ma pourcentage muniambie, e bwana, tunawapatia 100% bataweza. Bengine muniambie no, tunawapatia 50%. Bengine mwambie tunawapatia 0, wala gisi yote munataka. Donc hapa iko freedom, shi wote tunapasha tuongee, tunapasha tuongee kabisa, maana tunapashwa tuongee, tuambie, mtuambie kile kenye muna, eh? Donc mutuambie munafikia wapi pourcentage ambayo munapatia wazalendo kwa kusema wapiganie nchi yao? Munawapatia pourcentage ngapi? Munawapatia pourcentage ngapi kusudi tuone kama réellement wanatoka kule Fizi kwa kuja kupigana wataweza? Na hasa M23 imeshafika wapi kwa muda huu? Abayafika Nyangezi. M23 hayafika Nyangezi kwa kutembea kwao, wako natembea bien polepole. M23 saa inafungia Mumosho, na hapa unajua kama tuko naenda, tukitoka Mumosho tutaingia mangambo ya Kaziba, tunaenda mpaka nani, tunaenda mpaka Nyangezi, na hapa inaonekana kabisa kutakuwa affrontement kubwa juu ya mapori wenye buko pale na milima. Hapa itakuwa nguvu sana, abiko naenda barabara yote. Pamwa biko naenda mbarabara, bengine biko banaenda mu makwentari na kuko benye bashaka tangulia. Donc nikwambie kama mwa hii ville ya Uvira njo bitu binataka kuwa bitumba iko ya makasi na kati ya zone ya Uvira, ville de Uvira. Perusi ameponyoka kabisa kifo kama vile tunatoka kuwaambia, lakini adjoint wake anaipata. Selon les on-dit, hii nasema ni selon les on-dit, selon les on-dit inaonekana ya kwamba Kabila alilala Uvira siku ya tano. Kabila, Joseph Kabila alilala Uvira siku ya tano. Selon source zetu na watu wetu ambao wako pale Uvira wanatuonesha kama Joseph Kabila Kabange alilala Uvira siku ya tano na jana samedi Bukavu ikakuwa tombé. C'est-à-dire que alikiafanya nini? Joseph Kabila alikuya Uvira kuonana na bachef coutumier, kuonana na bashefu ya ile ville ya Uvira, aseme banataka baachilie Uvira M23 ipakamate, baachilie Uvira M23 ipakamate. Na alilala kwa maire de la ville wa Uvira, njo vile banasema. Na hapa alikuya na franga ya bazimu, madiplomate d'argent njo alikuya nazo hapa Uvira. Pata bisodo, pata information. Acha nikwambie kama ponda subscribe mu monsieur juu ukwe napata directement, donc usipate binye bengine bashasikia. We unaponda subscribe juu uipate direct information ya Kolomboka Bukavu. Donc mi nataka nikwambie kama biso bana beke toza awa tokokima te, toza awa tokokima te. Ah, biso bana beke tokobunda kaka na mosala. Biso bana beke tokobunda kaka na mosala. Hapa kabisa tokobunda kaka na mosala awa na mboka na biso. Acha nikwambie tu kama banasema kama alikuya kuleta franga ya kuuza Uvira. Alors bazalendo ya Uvira, il faut mukuwe makini sana, mukuwe makini. Bazalendo biko na maarmes ya mingi sana wenye balikamata ba FARDC ngambo ya Mwenga, ngambo ya Mwenga, ngambo ya Kamituga. Donc kule nako adui amekuya hivi sasa, niko nakwambia iko ngambo za Chiriri, iko napandia ngambo za Mwenga na Ngweshe, aangukie Tubimbi, aingie mpaka Kasika, Kalambi, Mwenga, Kamituga. Ile nabambia ni kweli. Donc ni kusema il faut munakuwa stand by kusudi mpigane hii vita. Eske mtaweza? Mie gisi niko nabaona hapa Bukavu, déjà Bukavu mboka ekei. Nayebi te soki bokobunda na bango to bokobunda te, nayebi te. Sikoyo lelo oyo il faut bozala stand, faut bozala stand, bozala stand.
Mais je sais que Bukavu itakuwa récupérée na Goma itakuwa récupérée na mali pengine patakuwa.